Wala yauduhu hifdhuhuma, na wala hakumwelemei yeye kuvihifadhi vitu hizo mbingu na ardhi, pamoja na ukubwa wa vitu hivyo, pamoja na adhama na nguvu iliyoko katika vitu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala la yauduhu, ay la yukrithuhu, la yuthqiluhu, la yut'ibuhu, ndo maana yake. La yauduhu ay la yuthqiluhu, havimtopei, havimwelemei yeye, havimtaabishi yeye Allah subhanahu wa ta'ala hifdhuhuma, kuvihifadhi vitu hivyo. Fi hadha ithbatu kamali quwwatihi wa qudratihi, katika hili kuna kuthibitisha ukamilifu wa nguvu zake na ukamilifu wa kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ndiye mwenye kuhifadhi viumbe wake, yeye ndiye mwenye kuwahifadhi viumbe wake, na huu ni kutokana na ukamilifu wa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Anazihifadhi na kuzilinda mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake, kama anavyosema katika ayati nyingine, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, hakika Allah anazizuia mbingu na ardhi zisiondoke. Wala in zalata, na zikiondoka, in amsakahuma min ahadin min ba'di, hakuna wa kuzizuia yoyote baada yake. Watu kama watasaidiana wakatumia teknolojia yoyote waliokuwa nayo na maarifa yao ili wazuie ardhi isicheze, isitikisike, na wazizuie mbingu zisianguke, hawataweza. Lau kama ataziachia Allah tabaraka wa taala, awaachie wanadamu wazisimamie ardhi isicheze na mbingu zisianguke, wanadamu hawataweza. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye amezizuia zisianguke, zisiondoke, na kama ikiwa zitaondoka ataacha kuzizuia Allah tabaraka wa taala, basi hakuna yoyote baada yake. Innahu kana aliman ghafura, hakika yeye Allah tabaraka wa taala ni mpole mno mwenye msamaha mwingi. Kadhalika katika aya nyingine, hii ni aya suratu Fatir aya 41. Kadhalika anasema wa min ayatihi an taquma as-samau wal ardu biamrihi, na miongoni mwa alama za uwezo wake ni kusimama mbingu na ardhi kwa amri yake. Kuna kuonyesha vile vile uwezo wa Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye ambaye amezuia. Hiyo ni aya katika sura Ar-Rum. Kwa viumbe wote tunahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutulizana kwa ardhi, ikawa ardhi imetulizana, twafanya mambo yetu, twajenga juu yake, twalima, twatembea, na ardhi imetulizana. Ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni rehma yake. Ndio maana ukaambiwa ikitokea tetemeko, zilzala kidogo tu, wenyewe wanalipima kwa vipimo, Richter 7 si ngapi, ambapo sasa hili lina ukubwa fulani. Tena ni sekunde kadhaa tu, kupepesa tu, ardhi inacheza, matabaka na miamba ya ardhi inahama na inatokea hali hii, na anayefanya haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watu wa ardhi, wataalamu wa mambo ya ardhi wanasema haya matetemeko ni kila siku yanapita katika ardhi, lakini yako mbali sana, ndio maana sisi hatuyahisi. Sasa pale inapokuwa yanashtadi, ndio pale yanakuwa mwanadamu anahisi. Lakini Allah tabaraka wa taala akaifanya ardhi kuwa ni qarar, na akaweka vigingi au taja, ameweka vigingi, akayafanya majabali kuwa ni vigingi, antamida bikum, isije ikawabetua hiyo ardhi ikawaangusha. Kwa hiyo hii ni katika rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala, na lau kama ataondosha usimamizi wake kwenye vitu hivyo, basi hakuna tena kuishi. Sote tunaweza kujikuta tuko chini ya tumbo la ardhi, kila mmoja katika shimo lake, haijulikani umedidimia na umezama kilomita ngapi. Kwa ndio kabri yako hiyo hiyo, lan taquma saa. Kadhalika Allah tabaraka wa taala ndiye aliyezuia mbingu isitaharaki vyovyote wala isipasuke. Ndio maana akasema afalam yanzuru ila samai fawqahum, Kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj, hivi hawaitazami mbingu iliyoko juu yao, namna tulivyoijenga, tumeijenga namna gani? Tazame. Wazayyanaha, na namna tulivyoipamba mbingu. Wama laha min furuj, na haina mpasuko wa aina yoyote, hutaona kasoro yoyote. Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye aliyefanya hayo ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake, kuadhimishwa peke yake. Kwa si sahihi kwa mtu mwanadamu fakiri anayetegemea kwa Allah akaabudu au akamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mwenza. Jambo la 10 linalopatikana katika aya hii au kipengele cha 10 ni pale Allah tabaraka wa taala aliposema wa huwa al-aliyyu al-azim. Na hizi ni hoja kuu mbili zenye kuthibitisha tauhid na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye peke yake anayestahili kuabudiwa, kwa kutaja katika aya hii kwamba yeye ni al-ali, na hii ni al-uluwu al-mutlaq, kuwa juu kwa hali zote. Al-uluwu inaitwa uluwu dhat, kuwa juu kidhati yake, kwamba dhati yake iko juu, bainun an makhluqati, imetengana na viumbe wake. Hii ni uluu ya kwanza. Kadhalika uluu lqahr, nguvu au kuwa juu kwa kuteza nguvu, kwamba yeye iko juu ya kila kitu, yeye iko juu ya kila kitu, amri yake iko juu ya kila kitu, juu ya amri zote. Kwa hiyo lile analolitaka yeye ndile litakalokuwa. Hakuna jambo ambalo Allah tabaraka wa taala yeye alitaka kilimwengu kwamba ataka iwe hivi, fulani afe, mwingine anasema hafi, fulani apatwe na jambo fulani, mwingine anasema halitampata, alafu likawa lile analolitaka mwanadamu kinyume anataka Allah. Haiwezekani, kwa sababu yeye ndiye mwenye uluu lqahr, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndiye mwenye kuteza nguvu na ndiye aliye juu ya waja wake. Kwa hiyo yeye anateza nguvu, amri yake ndio amri ya mwisho kwa lile analolitaka, na hakuna wa kumrekebisha Allah subhanahu wa ta'ala. La muaqiba liamri, hakuna mwenye kumkosoa, mwenye kufuatishia amri yake. Kwa nini imekuwa hivi? Fanya hivi. Kwa Allah ametaka hivyo, alafu akapeleka hivi. Kadhalika uluu alqadri, kuwa juu kwa cheo, cheo chake Allah subhanahu wa ta'ala kiko juu ya vitu vyote, juu ya vyeo vyote. Kwa hiyo walahu luluu min alwujuhi jamiiha dhatan wa qadran ma uluwi shani, kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Walahu luluu min alwujuhi kulli jamiiha, na ana yeye uluu, kuwa juu kwa njia zote, dhatan, kwa dhati, wa qahran, na kuteza nguvu, ma uluwi shani, pamoja na kuwa juu kwa shani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema wa huwa al-aliyu, na yeye ndiye aliye juu. Na al iliyoko hapo wanasema kwamba ni al ya al-istighraq, ya kumeza kila kitu katika afradi zake, uluu zote, shamilun likulli maani al-ulu, ni yenye kukusanya maana zote za ulu, kama nilivyotaja kwamba uluu dhat wa uluu al-qahri wa uluu al-qadri. فهو سبحانه وتعالى فوق مخلوقاته، العلي aliye juu zaidi, العظيم aliye mkubwa, العظيم aliye mkubwa. Kwa hiyo yeye ndiye anastahili kuwa na kibri, yeye ndiye mwenye kibria, kama alivyosema katika aya nyingine, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Nao ni kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye wa haki, na kwamba vile au wale wanaoabudu kinyume chake ni wa batil, na kwamba Allah yeye ndiye aliye juu zaidi na ndiye aliye mkubwa, al-azim. Kwa hiyo kuna kuthibitisha al-kabir, vile vile kuthibitisha ukubwa Na al-azim inathibitisha adhama ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu kilichokuwa kikubwa kuliko yeye. Kwa hiyo itakuwa kwa maelezo haya mafupi tutakuwa tumefika mwisho wa Ayatul Kursi, tafsiri ya Ayatul Kursi, na haina maana kwamba maelezo haya tuliyotaja ndiyo haya tu juu ya aya hii, bali tumetaja kwa kadiri ya haja, kiasi cha kuhitajia tu, lakini maelezo kuhusu aya hii kutokana na ukubwa wake, maelezo ni mengi na baadhi ya wanawachuoni.